Huwa anatia chachu katika hizi harakati za kisiasa. Mzee Mrema mlikuwa mmemuona mpaka na umri wake na hatua aliyokuwa amefikia, lakini alikuwa bado anaonyesha ile dhamira ya kweli ya kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kitaifa. Kwangu mimi imenifanya niseme huyu mzee ameondoka, lakini ameondoka na uzalendo, ameuacha, ameuonyesha kwa dhati. Na Mzee Mrema sio kijana kama mimi, ameshika ngazi mbalimbali mpaka na serikalini. Kwa hiyo ukichanganya vyote hivyo na siasa, akiwa na pande zote, amekaa kwenye upande wa chama tawala na kaja kwenye upinzani. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine ni hazina fulani ya uzoefu wa masuala ya mikiki mikiki ya siasa. Sawa? Kwa hiyo mimi kama waandishi na Watanzania wote wenye upendo, tumuombee huyu mzee huko alikoenda apumzike kwa amani, lakini yale mazuri ya kwake tuyaenzi. Moja wapo ambalo la msingi la kusema, Mzee Mrema alikuwa anajiamini. Hata watu wote 10 mkisema hapana kwa kitu ambacho yeye anahisi anastahili aseme ndio, atasimama atasema ndio. Na ninapenda kurudia hii mara kwa mara kwamba tunakokwenda, vyama vyote vya siasa nyumbani kwao ni wapi? Hapa Tanzania ndio nchi yetu wote. Kwa hiyo uwe upinzani, uwe kwenye chama tawala, lakini dhamira kubwa ni kwa ajili ya mustakabali wa nchi, wa maendeleo ya nchi yetu hii. Hicho mimi nahisi Mrema ameacha alama kwamba pale alipokuwa anaona hapa asimama atetee kwa maslahi ya nchi atasema. Lakini alikuwa haogopi mtu pia. Na nitatumia neno ambalo wengi tumezoea kulitumia, wakimzingua naye anasimama anasema. Umenielewa? Kwa hiyo ni mtu labda tunaweza kusema alikuwa ni muwazi wa jinsi mambo anavyoyaona na anayaeleza yalivyo. Lakini kwa sasa hivi pengine hebu tuweke siasa pembeni, tuombe yeye na familia yake aliyoiacha ibaki na mshikamano kama njia mojawapo ya kumwenzi.